Yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Yake inayoruhusu watu walioko ndani kuweza kukaa, kupumzika, kusubiria, kufanya chochote. Hapa katikati pana beautification yake pia kwenye design, lakini pia kuna njia kama nilivyosema, njia, vibanda, njia, vibanda, njia, na kule mwisho kabisa kuna toilet linalojengwa, lakini hapa katikati kuna beautification ya kwake. Itakuwa ni kama mall lakini matching. Lakini ndani pana beautification yake watu kukaa. Kwa mfano mtu anayekuja kununua, anataka kusubiria, ana mtoto.
Faida nyingine ni kuhakikisha usalama wa wafanyabiashara ndogo ndogo kwa maana ya machinga katika jiji la Dodoma kwa katika eneo maalum ambao hawatabugudhiwa, ambapo kama ambavyo tulieleza wakati tunaongozana ni kwamba tutafunga kamera na tutakuwa na kituo cha polisi kwa ajili ya kuhakikisha usalama kwenye eneo hili unazingatia, kwa sababu tunakusudia kufanya biashara kwa masaa 24. Faida nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni wafanyabiashara ndogo ndogo kwa maana wa machinga 2938 watakuwa na ajira ya uhakika kwa sababu watafanya biashara zao katika eneo maalum. Na faida ya mwisho ni kurahisisha utoaji wa huduma za msingi kwa wafanyabiashara hawa kama nilivyosema awali, huduma za vyoo, huduma za kibenki na fedha, ulinzi wa mali zao, na pia jiji la Dodoma ya kudumu na kituo cha uhakika. Tunatarajia katika kila kota tutawezesha wafanyabiashara hao ambao wakati huo watakuwa na address ya kudumu. Thamani ya mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utatekelezwa kwa awamu mbili kwa thamani ya shilingi bilioni 7.5 ambapo tutatumia mapato ya ndani na serikali kuu. Ujenzi wa awamu ya kwanza ya mradi huu una thamani ya jumla bilioni 4.95 na ulianza kutekelezwa tarehe 21 mwezi wa 12 2021 chini ya mkandarasi Mohamed Builders Limited. Katika awamu hii eneo la mita za mraba 14,265 litawekewa paving blocks. Eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 7850 ndio litakalojengwa paa ambayo itakuwa ni sawasawa na asilimia 66. Hii ni kutokana na ufinyu wa bajeti uliopo. Inatarajiwa ujenzi wa mradi huu wa awamu ya kwanza utatekelezwa kwa muda wa miezi 4. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kurahisisha utendaji kazi wa ujenzi huu wa soko la wazi la Wamachinga, ujenzi huu umegawanywa katika vitalu kama ambavyo tulikuwa tunakuonesha, kwa maana kutakuwa na kitalu A, B, C, D, E na F. Hadi sasa mkandarasi amelipwa jumla ya shilingi bilioni 2.75 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na ujenzi kama ambavyo umeuona umefikia asilimia 49, huku ujenzi wa vitako kwa kushikilia nguzo za chuma za paa katika vitalu A, B, C, D na E umekamilika. Ujenzi wa nguzo za chuma za paa, ujenzi wa kenchi za chuma umekamilika katika vitalu A na B. Pia unaendelea katika kitalu C. Ujenzi wa mifereji miwili ya kutiririsha maji unaendelea. Pia uwekaji na usindiaji wa takataka wa tabaka la udongo umekamilika kwa lea mbili katika vitalu A, B pamoja na C. Hivyo zoezi linaendelea ni la umaliziaji tabaka la tatu na matabaka mengine katika vitalu D, E na F, na kubakia na zoezi la uwekaji wa paving block katika vitalu vyote. Hivyo unatarajiwa mpaka kufikia mwisho wa muda wa mkataba, mkandarasi atakuwa ameshakamilisha kazi zote hizo. Lakini nia yetu na dhamira yetu ni kuona mkandarasi anakamilisha mradi huu kabla ya muda wa mkataba wa awali, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza katika kipindi hiki, hususani changamoto ya mvua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, aidha ujenzi wa awamu ya kwanza unatarajiwa kukamilika mnamo tarehe 21 Aprili 2022 na zoezi la kuwapanga wamachinga katika kituo hiki litaanza rasmi ifikapo Mei 2022. Mheshimiwa Waziri Mkuu, halmashauri imeandika andiko kwenda TAMISEMI kuomba kiasi cha bilioni 2.54 ili kuwezesha ujenzi na ukamilishaji wa mradi huu. Pamoja na hilo, serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa jumla milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu na fedha tayari zimeshaingia kwenye akaunti ya jiji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Halmashauri ya Jiji la Dodoma Mheshimiwa Waziri Mkuu, Halmashauri ya Jiji la Dodoma inatengeneza mfumo wa kielektroniki wa soko la wazi wa machinga ambao utatumika kuwasajili wa machinga na kutoa vitambulisho. Mfumo huu utakuwa na kanzi data ya wafanyabiashara wote wa biashara ndogo ndogo wanaofanya kazi katika soko la wazi la wamachinga. Aidha, mfumo utakuwa na uwezo wa kutoa vitambulisho na utasaidia kutambua vizimba vilivyopo, vinavyotumika na ambavyo havitumiki. Mfumo huu utatumika kwa wafanyabiashara wa masoko yote yaliyopo katika halmashauri ya Jiji la Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha na tuko tayari kupokea maelekezo yako.
Tafsiri zile mbao nne za machinga, mbao mbili nne, alafu juu anaweka kavero. Lakini pia tulienda maeneo anauza kwa ujumla, kwamba chini anaweka kavero, wanauza watu watatu kwenye eneo moja. Kwa hiyo tukamwambia yule bwana na ESRF watusaidie kudesign. Wakadesign, ndio maana tukapata hivi vibanda kwamba ukiweka kibanda kimoja, na ndio hasa concern yao hapo, atakwambia banda ni vidogo. Lakini tunachosema hapa, mtu ambaye anaweza kajaza hiki kibanda haqualify kuwa machinga. Sije tukawa na eneo la biashara hapa, mtu akafunga frame mjini akahamishia hapa eneo la bure. Kwa hiyo hapa ndio maana kila mmoja kushoto ni mwingine, kulia ni mwingine, ili kesho mmoja akisema kwamba leo naumwa au leo ni siku yangu ya ibada siendi, kibanda kisifungwe, kiendelee kufanya biashara. Kwa hiyo hapa ni masaa 24 na tumezingatia mtaji wa kila mmoja. Bahati nzuri mimi na maafisa biashara hawa na baadhi ya wajumbe wakuu na katibu tawala na chama na madc na Mafuru mwenyewe na meya, tumeenda kwenye kila biashara. Kwa hiyo tunajua hapa machinga anauza viatu vingapi, blouse ngapi, sidiria ngapi, sandals ngapi, cover ngapi, charger, power bank zote. Na tunajua tumevumiliana kwamba tulikuwa watu tunakuta kule ni machinga lakini ni duka la mtu limehamia pale. Kwa hiyo hapa hakuna mtu anayemiliki frame. Kama anaweza akajaza kibanda kimoja ambacho sisi tukijenga kwa milioni 2, huyu ana qualify kwenda kukodisha frame yake. Kwa hapa tumewa target wafanyibiashara wadogo wadogo. Kwa ukiona kwamba kibanda kile hakikutoshi ile sehemu uliopo, maana yake una qualify kabisa kwenda kwenye frame, na frame zipo, watu wanapangisha shilingi 500,000 kwa mwezi, milioni 6 kwa mwaka, unajitundika kule, unatuachia hapa na kuja mtu mwingine. Kwa baada ya kuyasema, lakini la mwisho ambalo anazungumza kabisa kabisa kwa ukali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi hatupendi kutajwa ni jiji lenye uchafu. Tumekubali kuwa wachafu kuvumilia hawa watu tusiwavunjie. Tumekubali kuitwa sisi wachafu ili hawa kama binadamu wenzetu wanaoishi kwa biashara zao ndogo ndogo tumalize mradi wetu. Tutakapomaliza mradi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna mtu atakayebaki mjini. Hakuna mtu atakayebaki mjini yeyote. Na tumeandaa zoezi maalum kwamba JKT watakuja hapa saa 6 usiku. Tutatoa wiki moja watu kuhamia hapa. Kwa mtu ataamka asubuhi hamna kibanda. Sisi tungehitaji na sisi tuwe miongoni mwa majiji matatu ya usafi nchi hii. Kwa hatutakubali. Kwa hilo nimezungumza hapa machinga. Tutakapomaliza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya software. Ungepata akupata nafasi ya kwenda mle ndani tungefanya presentation. Tumeskani kila picha ya mtu na kila biashara ya mtu. Na mwanzo pia walifanya uhuni, wakaita majina feki, wakawa wanajaribu kuchomekea majina, tukaenda kwa hakiki. Kwa kila mmoja hapa, wala hamna mtu atakayekosa space hapa. Kwa kila eneo la nguo, wauza nguo wote tunawafahamu na picha zao na warithi wao, tumeambia pia watoe yale majina. Kwa hiyo tuna wiki hizi 2-3 hapa za kukamilisha zoezi lote la usajili kwa kila mtu. Lakini tukimaliza mji utabaki mweupe kama ambavyo viongozi wanatarajia kuona jiji la Dodoma ni safi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuyasema hayo, tunakushukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alizitoa kwa wamachinga nchini kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, ninafurahi kukujulisha kwamba milioni 500 tumeshazileta, na kama alivyosema kwenye risala mkurugenzi wa jiji, fedha hizo zimekuja kufanya maboresho ili wamachinga hawa ambao wako mbele yako waweze kunufaika, wafanye biashara katika maeneo mazuri. Rais wetu Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, bilioni 5 milioni 500 zimekuja hapa Dodoma jiji, lakini tumepeleka fedha nyingine kwenye majiji na manispaa 10, na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameielekeza ofisi ya Rais TAMISEMI na tayari tumeshaanza kuzungumza na wadau, na habari iliyo njema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia serikali ya India tuko kwenye mazungumzo kianzio cha bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia, sisi tunaita mbegu. Ofisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaongea na wadau wa maendeleo kuona namna tutakavyoweza kutumia mbegu hii iweze kuzaa mbegu zingine, lakini tuko kwenye mazungumzo, tumeanza na serikali ya India na hazina watatusaidia, lakini ni fedha ambayo ikipatikana itaweza kuongezea kwenye bilioni 5 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia. Na nitumie nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa Anthony Mtaka pamoja na timu yako kwa kuwa wabunifu. Ile milioni 500 imekuja, lakini nyinyi mmeona mmetumia ubunifu mzuri, on source, fedha za ndani, mmefanya jambo kubwa kama hili ambalo ninaona mkoa wa Dodoma sasa kutakuwa kuna utalii wa kuja kuona masoko ya wazi ya machinga yanavyojengwa kama Ulaya. Hongera sana Mheshimiwa.
Kwenye miradi mingi. Nyie ni mabalozi wetu, msaidieni mkandarasi kukamilisha kazi yake vizuri kama mlivyofanya kwenye majengo yale matatu manne. Na naamini mkishakamilisha hapa mtakuwa na uwezo wa kujenga masoko mengine ya mtindo huu nyie wenyewe. Kwetu sisi upande wa serikali tunafurahi kuona kwamba mmekaa pamoja na mkandarasi. Mkandarasi ni Mtanzania na nyie ni Watanzania, lakini labda wawili watatu mnaweza kuanzisha kampuni yenu kujenga masoko ya machinga tu. Basi na nyie mfike mahali na nyie mkae watano sita, mwanzishe kampuni yenu, si mnajua jinsi ya kupandisha mchuma huo. Kila kazi lazima ilete faida. Kila shughuli unaoifanya lazima ilete faida kwenye maisha yako ya kila siku. Unafunga nondo hapa, wewe ni mtaalamu wa kufunga nondo. Unachomelea hapa, wewe tayari ni mtaalamu wa kuchomelea. Kwa hiyo uwepo wenu kwenye kazi hizi katika kipindi chote cha ukamilishaji wa soko hili, baada ya hapa lazima uwe fundi mahiri kwenye eneo lako. Na mkishajikuta mahiri mko wanne, tayari mna uwezo wa kuomba kazi zenu wenyewe. Alafu Bwana Mohamed naye atafute na wengine, nao pia wawe mahiri. Bae naye anasema alikuwa hivyo hivyo, sasa hizi ni mahiri. Mheshimiwa Waziri ananiambia hapa kwamba tarehe 14 analeta mikoa 12 kuja kuona mfano huu wa soko la Dodoma. Safi kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nyie muendelee. Mimi nimeona kazi nzuri, mipango yenu mizuri, taarifa zilizotoka hapa zote zina matumaini na hawa wamesikia. Na kwa kuwa pia tunatamani tuone soko hili likikamilika na mfano tunauona, na mimi pia nitakuwa natamani kuona litakapokamilika namna litakavyokaa, na mimi nitakuwa mteja. Kama ni nyama choma, tutajua kula nyama choma hapa. Kama kununua nguo hapa. Si ndio ndizo mtakuwa mnauza viatu hapa. Nimeona saa pale mzuri tu, tutakuja kununua hapa. Haya ndio matarajio ya sisi wana Dodoma, kwamba mboreshe biashara zenu na sasa muwe tayari kufanya biashara, tayari kwa ajili ya kukaa kwenye jengo hili na kufanya biashara zenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilipokuwa nakuja hapa, lengo langu ilikuwa ni kuja kuona maendeleo ya ujenzi. Nimeona, nimeridhika, na kama nilivyopongeza manispaa waendelee, wakishamaliza hapa waplani kwenda mahali pengine ikiwemo na eneo la Sabasaba, lakini kule Kisasa na huko Nkuhungu kuna maeneo mengi tu wafanyabiashara wamekaa pamoja wanaendelea. Lakini niliwaomba wafanyabiashara hapa kuamini kwamba mkakati huu ni mkombozi kwao. Huu mkakati ni mkombozi kwenu. Sisi sote tunamshukuru kiongozi wetu ambaye alitoa dira na watendaji kupanua wigo wa maboresho ya matamanio ya kuanza kwa mradi huu mkubwa, lakini utaratibu huu wa kufanya biashara. Baada ya kusema haya, niwashukuru tena jiji, uongozi wa mkoa na kamati ya ulinzi wa usalama, kampuni ya ujenzi, waheshimiwa madiwani, hasa ndio waliotoa zile fedha. Nimeona namna ambavyo mmeamua kutumia hizi fedha kujenga soko. Mngeweza kulipana posho huko huko, wala ambaye asinge, tungewauliza sisi huko huko, tungebanana huko huko, lakini tusingeweza kuona hili. Kwa hiyo wananchi muone kabisa kodi zile mnazolipa hizo zinajenga mavyuma hayo ili mpate kupumzika. Hapo sasa ndio tunaona faida ya kuwa na halmashauri yetu. Asante sana kwa kunisikiliza na watakia.